Athari za mvua zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa ya magharibi hususan Bungoma na Busia. Katika eneo la Budalangi, familia zaidi ya 2000 zimepoteza makao kufuatia mafuriko, huku kamishna wa ukanda wa magharibi Anne Ngetich alizuru eneo hilo akiwahimiza waathiriwa kuhamia maeneo ya juu ili kuzuia maafa. Haya yanajiri huku watu watatu wakiaga dunia Budalangi kufikia sasa. Mafuriko hayo yameathiri wadi zote nne katika eneo bunge hilo. Kwingineko, mama na watoto saba anaishi mita 50 kutoka mto Malakisi alinusurika kifo baada ya mafuriko kuingia hadi nyumbani. Hii si mara ya kwanza eneo hilo kushuhudia hali kama hiyo, ila sasa mvua imesababisha hasara zaidi.
Tu watu wanakaa karibu na bahari na maji na mito waanze kuhama, wahamie sehemu za juu, wahamie sehemu ambapo ni salama for now, for the time being, na tuwe wote waangalifu tu, wote tuwe observant. Isiyo kazi ya serikali peke yake.
Kazi yetu ni kuchunga maisha yako. Kujeni hapa, serikali imewahakikishia ya kwamba wataangalia maisha yenu kidogo kidogo, vile tunaendelea mpaka maji yatulie tena, tuone sasa ni njia gani tunaweza saidiana na nyinyi.
120 families, households with non-food items. And these non-food items contains tents, blankets, kitchen set, soap, jerry cans and sleeping mat, and water treatment chemicals. I know we have other people who've been affected for the last 2 days because of the flooding that is happening in the other side of the mainland in Budalangi. From here, we'll be moving to those sites to do an assessment, and we can be able to support more households that have been displaced by the floods.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, mama anapika ugali.